Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo unafuatilia masomo haya na huja subscribe, basi unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo haya yanayokujia kila siku. Leo ni Alhamis, ikiwa ni juma la 8 la mwaka, tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 42 aya ya 15 hadi aya ya 25. Sasa nitayanena matendo ya Bwana, nami nitayadhihirisha mambo yale niliyoyaona. Kwa neno la Bwana vimekuwapo viumbe vyake, na kazi impendezayo ni sawasawa na amri yake. Jua litoapo nuru hudhihirika mahali pote, na kazi ya Bwana imejaa utukufu wake. Watakatifu wa Bwana hawawezi kuyatangaza maajabu na miujiza yake, walakini Mungu amewapa majeshi yake uwezo wa kusimama mbele ya utukufu wake. Yeye huchunguza vilindi na moyo wa binadamu na kuyatambua mashauri yake ya siri. Kwa maana aliye juu amaizi yote yaliyo ujuzi. Naye hupenya ishara za ulimwengu, hutujulisha yaliyopita na yatakayokuja, na kuzifunua alama za mambo yaliyofichwa. Hakuna wazo asilolijua, wala hakuna neno lolote ambalo limefichwa naye. Matendo makuu ya hekima yake ameyaratabisha, ambaye yeye ni mmoja tu, tangu milele na hata milele. Hakuzidishiwa kitu, wala kupunguziwa kitu, wala yeye hana haja yoyote ya mshauri. Ee ajabu ya uzuri wa viumbe vyake! Mtu angeweza kuliona hilo hata kwa habari ya cheche. Vitu vyote vyaishi na kudumu daima, na kwa kila haja vyote vyamtii. Vyote vinahitilafiana, wala hakufanya chochote kisicho kamili. Hata kimoja kinapita kingine kwa uzuri uzidio. Naye ni nani atakayekinai kwa kuutazama utukufu wake? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati kiitikio. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Kiitikio. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kiitikio. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Kiitikio. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama. Kiitikio. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Somo la kitabu cha Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya 46 hadi ya 52. Walifika Yeriko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Agustino wa Canterbury, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.